Oya, wape sela.
Wananchi wi.
Wa.
Wananchi wi.
Ah, oya nyie, sikilizeni. Hii serikali ya makachia au sio bwana? Afu kama serikali ya makachia fuateni kile ninachowaambia mimi. Oya, sitaki ushamba hapa. Oya, nitakachowaambia mnaitikia ya Kingaluman au sio bwana? Mfipo mfipo Kingaluman.
Ya Kingaluman.
Mfipo mfipo Kingaluman.
Ya Kingaluman.
Sasa sikilizeni. Nimewaita hapa kwa jambo hili, kwa jambo moja. Nadhani wenyewe mnaniona afu mnaona ugeni huu hapa, au sio bwana? Oya, serikali yetu sasa hivi inaendeshwa na machiziboti masela. Naitwa Shenzo Mdudu. Au sio bwana? Sasa nisikilizeni sheria zangu. Kuanzia sasa hapa ninavyoongea, au sio bwana? Mwananchi yoyote, naanza kwa upande wa kike. Mwananchi wa kike kuanzia leo nikimkuta amevaa nguo za kike njiani popote pale, huyo ni halali yangu. Nataka wa kike wote mvae nguo za kiume, au sio bwana? Afu kama mnavyoona hapa, mfano nimeonesheni, nataka muwe na muonekano kama huu hapa, maboi wa mabichi boy, sikilizeni, nataka muwe na muonekano kama huu hapa, au sio bwana? Oya, hakuna mwanaume yoyote ambaye anaruhusiwa kuvaa nguo za kiume zaidi yangu mimi hapa katika kitongoji hiki. Mimi ndo boy, mimi ndo mwanaume. Sasa wewe kama mwanaume jifanye kama unajikuna, afu vaa nguo ya kiume.
Kirobotonyo, nimekuita hapa na jambo hili moja nataka niongee na wewe. Mimi ndo kama katibu wako katika hiki kijiji. Sawa? Nimekuita hapa unisikilize kwa makini kabisa, kwa sababu na mimi pia nasikilizaga shida zenu, na mimi nisikilize kama katibu wenu. Sawa? Na sitaki kauli yangu ipingwe. Umenielewa? Sasa huyu mwenyekiti wetu mpya huyu kashatoa kauli. Nyewe mnajifanya vipingamizi sana, hamtaki kuvaa madera, si ndio? Hebu niangalie mimi. Mtoto wa watu nilivyopendeza, nilivyo nawiri. Sina baya, kijora kimenitoa. Eh? Wewe unashindwa nini Kirobotonyo kupendeza? Eh, unione nilivyopendeza, ujisikii wivu? Uone wivu? Eh? Kwa nini sibi hata kijora cha mke wako kidogo kasi akanisikia? Eh? Na kidogo uchukua uvae, eh? Unapendeza, hii ni style mpya. Yule mwenyekiti kaleta hii style ana maana yake. Tunapendeza kama hivi, tuna shine. Hata mtu ukitoka kidogo kidimbwi, kidogo ukashangaa shangaa kidogo ukivaa hivi watu wakikuona kuona handsome boy kabisa. Au unaonaje ndugu yangu?
Bwana Katibu, katika dialogi yangu ya maisha sijawahi kuona kiumbe dhaifu kama wewe. Mimi nilitegemea hata kwenye kile kikao wewe katibu usingesema upuuzi kama ule uliosema. Unakulipuka unasema eti tuvae dela, sheria imepitishwa. Haya, mwili wangu katibu, mwili wangu navaa dela. Sina mke, sina watoto. Naishi na mdogo wangu yule ambaye unamjua ni mdogo wangu huyu mmoja tu. Alafu unaniambia nivae dela. Una akili?
Hivi yule kijana mwenyekiti unamjua vizuri? Yule kijana ni noma. Ana hii. Tinyo, tinyo, tinyo.
Oya wewe. Oya wewe. Kwa nini unashindwa kufuata mandhari yangu nakwambia? Oya, ina maana uelewi au sio? Oya, nimeshaongea kama chairman au sio bwana? Nimesema sitaki mtoto wa kike yote avae nguo ya kike. Sasa kwa nini umevaa nguo ya kike?
Mguu wa kuku. Sasa ngoja abatue iko kichwa iko ndio utaelewa. Nishafikisha ujumbe. Utake usitake, uvae kijola.
Sasa sikia, mguu wa kuku ampelekee mama yake huko, mguu sijui wa nini ameenda apeleke huko anapojua yeye. Ila mimi pap Sivai kijola.
Unapinga eh? Sawa.
Mjumbe ananichanganya mafai. Yule mweu sijui ametokea wapi, anatudanganya, anasema eti yeye mwenyekiti. Mwenyekiti wa wapi huyu mwenyekiti msela? Huyu si usela mavi huyu. Nitashughulika naye.
Jeuli, unacheka cheka au sio? Oya, mimi nilishaongea ni kwamba nikikukuta na nguo za kike na kufanya chochote kile kibaya ninachokiamua mimi. Au sio bwana? Sasa naona wanataka kufinywa. Au sio bwana? Wanataka kufinywa. Yaani moja kwa moja kabisa, afuta nifanye nikumbushie michezo yangu ya popo. Au sio bwana? Ile michezo ya popo mimi nishaicheza sana ile. Sasa ndo nimekuja kuleta utawala huu hapa huu. Kama ilivyo yani kisheria yani ngashtuka ngantuma simkalie mtu nyuma na ukikaa mbele na force kuweka nyuma. Sikiliza. Wewe jeuli. Tua ndoo chini. Nataka anifuate.
Oya wewe.
Hivi brother.
Hivi na wewe umefikia huko? Akili yako imekutuma ufikie huko. Ina maana huyo mjinga huyo mnamuita mwenyekiti, mwenyekiti feki, mwenyekiti zumbukuku, mwenyekiti maamuma. Yule ni soda ya kopo, tunaenda dukani namnunua hata 500 600 na mnywa. Na wewe unamuogopa.
Afu brother naye acha kuzingua bwana. Kwenye kikao si tulikuwepo wote. Kikao kinaongelewa mwanzo mwisho tupo wote. Ah, leo unakuja kuongea kauli kama hizo unaleta nini sasa?
Juma, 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 Juma. Hui. Wamekula wamemaliza baba, nilihifadhi toka ulivyokufa. Imebaki used. Used baba, used. Wahovyo, wahovyo, hawafai. Hawafai wao.
Aya, mimi nimevaa dera kama wewe. Nimevaa dera kama wewe na kuuliza. Mimi sina akili timamu, sijavaa dera basi nimegima hapa. Akija kunifanyia fujo, nani akunisaidia? Wewe ushavaa dera umejionyesha sasa wewe ni mdhaifu. Mama wa nyumbani. Naishi mwenyewe humu, mimi na wewe wawili. Aya, umekuja umevaa dera kama hivyo, ningekukuta ndani umevaa dera kama hivyo, ningekufanyaje wewe?
Sasa brother unaongea wakati kwenye kikao tulikuwepo, hujatoa solution yoyote ile. Kikao kinaongelewa, kinapangwa hivi afu upo kimya kabisa, unatoa toa macho tu na uoga ulionao. Acha kuzingua bwana, ishapitishwa, kila mtu avae kijola, si wanawake wavae hivi. Kwa hiyo hivyo haipingwi yule, afu nakutetea sasa yule mshikaji yule. Si mnamwita mtemi si nani? Mimi nakutetea ndugu yangu, maana mwili huo ulivyo. Tafuta kijola ndugu yangu, sitafute shari. Kama hamna kuna kinani kimesi kwa Hamisa Mobetto si nani? Angalia ukashukuru.
Ha. Dadeki. Mnatengenezana upwilu, tumetengenezana mazingira ya kufanyana vitu vibaya humu ndani wewe. Nakuja humu ndani nitakufanyia vitu vibaya, pumbavu zako wewe nguruwe, toka humu ndani. Toa dela lako hilo. Toka. Ile nimuonyeshe.
Mchekelea 26 namba, au sio? Unaonekana mento zoba wewe, cheka cheka, kumbe kitandani una kipaji. Sikiliza sasa, kama ilivyo oda. Bai nini? Bai oda. Mfipo mfipo kingaluman. Ah, ushasahau sheria za msela, au sio bwana? Sikiliza sasa, wiki ijayo muda kama huu, majira kama haya, nadhani mwenyewe unaona hali ya hewa hii jinsi ilivyo. Nakutaka wiki ijayo uje hapa. Sasa usipokuja kazi unayo.
Oh mama.
Se. Unataka kumshika nani? Kwa nini umevaa kijora? Umevaa kijora na wewe ni mwanaume. Shida nini ni baba?
Amna mama. Wewe acha tu mama. Acha tu nikwambie ukweli. Hapa kijijini huyu mwenyekiti huyu ametoa sheria mpya. Kasema wanaume wavae vijora, wavae nguo za kike na wanawake wavae nguo za kiume. Mimi sijapenda kuvaa hivi. Aku aku aku.
Lakini mimi na mume wangu.
Hamna cha mume wako hapa. Nishasema mimi ndo mwanaume katika kitongoji hiki. Na ndio maana nimewambia wanaume wote wavae ujola wa shilingi 7,000. Nakutaka. Sasa usije, afu nikukamate. Sikuleti geto na kubakia huko huko kwenye vichaka. Ah, chekecha. Toto mento. Lakini anaweza.
Mwenyekiti gani? Mwenyekiti si alikufa?
Wewe hujui tu kinachoendelea. Lakini mama ufike basi hata ukae tuongee. Umefika umesimama hivyo.
Nakaa naongea na wewe kitu gani? Umevaa magauni wa kiume. Hey, mmeharibika.
Mama, mbona unatembea hivyo?
Haya kuhusu. Mukile kwa songa. Machenje.
Akawa nangiko mwana.
Ah, mwenyekiti, karibu.
Sogea huko nawe naye. Sogea sasa kidogo.
Karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Oya wanangu, kwanza kabla yote niombe msamaha. Nisameheni sana mwanenu. Au sio bwana? Oya. Yaani bora ukatoa makalio kuliko kuondokewa na niliu mazingira. Oya haipo. Sioni yani hapa nilipo sioni yani.
Haipo nini?
Hapo michongo tunaoleteana sio machizi boti. Kwa tunatumia na watu siku hizi, tunatumia na watu waje mtaani kwangu waje kunitoa mazingira, au sio?
Mama. Mamangu yuko wapi?
Yaani unaniuliza mimi maswala ya mume wako? Mimi nalala na mume wako mimi?
Kwani mama? Kwani umekuja na mgeni? Kuna mtu kule ndani nimemwona kalala kitandani, kavaa dela.
Chenga hizi. Kichwa chako kikitumia akili hiki.
Au kama mwanangu. Au kama hiyo michongo mnaleta sio mimi mwanaume mwenzenu. Wao mnataka niwe anisi? Oh, mimi mchizi moto unajua kidume cha mbegu unajua. Oh, mimi dume fahari unajua. Au kama mwanangu sema nini? Baridi. Yesu mnatenda michezo ya hivi baridi.
Mwenyekiti limemkuta jambo.
Au umemfanya nini wewe? Umemfanyaje?
Hata mimi sijui.
Sasa blaza. Kimekutoa kinoma hapo. Hapo Hamisa Mobetto akupati hapo. So jana ulikuwa unaleta mawenge mawenge.
Oh, unataka nini wewe? Sikia. Leo sitaki discussion yoyote. Sepa.
Mimi nataka.
Unataka nini? Unataka nini sasa? Mimi sina cha kukupa. Unataka nini sasa?
Hicho hicho.
Oya. Chekecha bwana. Mimi nitakupa nini sasa? Oya chekecha. Oya chekecha basi. Da. Sema umefeli dakika za mwisho. Ona mchumba kaja sasa paka hapa mageto afu namtimua kama hivi. Oh, ningekula mimi uloda leo. Salao lazima nikawasomee salao.
God up up run.
Asha binti yangu, nimekuita hapa nikuagize. Kuna binti anaitwa Sekela. Wanavyomjua wao Sekela, ila sisi tunamjua kama binti Mwaki.
Mizimu inamjua binti Mwaki. Ana mzigo amechukua.
Oya. Oya, itikadi gani sasa unazoeteana? Afu wewe, niliongea nini kuhusu kuvaa nguo za kiume? Haya, vua. Vua haraka mshamba. Lete hapa. Oya nawe, nivulie pama hiyo.
La kwako nilikutunzia muda sana baba. La kwako hilo.
Kwa wanaume ndo mponyie tu, si ndio? Sasa sikilizeni. Ambaye hajahudhuria kikao, miguu yake halali yangu.
Nipo.
Oya, si unamuona walivyopendeza? Kati sheria bila shuruti. Sasa siku nyingine nikukuta umevaa nguo ya kiume. Oya wanangu, nimuita hapa kwa jambo hili moja tu. Oya, nataka niulize. Kati ya nyie ni nani ambaye anamiliki demu mwenye nywele nywele?
Aku hata sio mimi baba. Mimi nimeoa kabisa. Tangia nipo kwa mama yangu tumboni, tangia mdogo nishaoaga kitambo. Sio mimi aku. Labda hawa, sijui huyu, labda huyu.
Afu wewe tulia. Tulia.
Oya wewe. Umenishinda tabia.
Hivyo nakuagiza mwanangu. Najua kazi unaiweza. Nenda nakuagiza. Kachukua mzigo na uje hapa. Na kama unavyojua bila huo mzigo mimi mwanangu sio kitu. Siwezi kufanya chochote bila huo mzigo. Nenda mwanangu.
Aha. Natazarau au sio? Kwa baada ya mimi kuambia nyie mvae vijola mmechukulia poa. Mnanitumia madem zenu au sio? Mnatuma madem zenu waje kuchukua mazingira yangu au sio? Sikilizeni. Oya. Mnatazarau. Alafu leo nataka nionyeshe umafia. Nataka nionyeshe umafia, yani kitu ambacho hamjawahi kufanywa duniani hapa. Washamba, mnachukulia poa, mnatuma mazingira yenu aje kuchukua naniliu mali. Sio kweli. Sio kweli. Ili chozi ninaolitoa mtalilipia leo. Wanaenda kuwakata Ikulu. Naenda kuwatoa mazingira yenu yote. Shashika jembe mkononi tena. Ai, utaniambia nini? Oa, ingia ndani. Oa, ingia ndani. Washamba nyie. Mnachukulia poa au sio? Ah. Oya, hi? Hi? Oya, unachukulia poa au sio? Oya, mimi ndo shaka sheria imepitishwa. Alafu nilisema nisikukute umevaa nguo ya kike. Asa umevaa nguo ya kike. Ina maana umeatimba, umeyatafuta, umeyabamanga. Oya, mama na mama Amina shangazi kaja ndo mfuko wa kwenu. Kinega. Ha? Oya, hichi kijiji kimekaaje wanangu? Yaani inawezekana mtu ametoka huko alipotoka na kuja kupota kwenye mti. Oya, hede msikia. Oya, toka humo ndani unajua. Oya, toka moja. Oya, toka. Unajua mimi nitakukata huyu mtu unajua. Oya, unatoka utoki? Toka moja. Mbili.
Unajua bwana Makoti, aka kakofia aka. Yaani bila kutumia ujanja wangu nisinge kapata kwa kweli. Nimepiga pale nimeona kazubazuba nikapiga kangu kamguu pale. Kalikuwa hapo kwa chini kamedondoka nikasema usinitanie. Mimi Kigoma nilikuwaga mjanja.
Kipindi hizo nasoma darasa la kwanza form 4 pale primary secondary school. Nikapiga mguu pa, nikavuta kakofia nikachomeka kwenye dera. Umeona kijola hiki? Kijola hakina mchezo hiki mama.
Na kimekupendeza kinoma.
Nani kimependeza? Shika adabu yako.
Wewe hapo.
Sikiliza. Wewe mwenyewe hiyo miziwa kama sharafu hapo liangalie.
Ati.
Kama alijakopa.
Eti.
Kwanza ndugu yangu, unajua bwana huyu jamaa amezidi sana.
Kazidi. Kazidi.
Mimi kama katibu naumia sana.
Najua nyinyi uongozi wenu mnaotuletea mnazingua. Yaani mimi bado sijajua sababu gani ya kutuvalisha si wanaume lijali kabisa wazima tunavalishwa vijola bila sababu yoyote. Eh? Vijola kama hivi. Alafu wewe sitoshe umeoa ndugu yangu. Sasa wewe umeoa haya, mke wako avae dera. Wewe dera. Nani sasa naye mwambia sijui wewe akanitengee maji mke wangu? Nani hapo sasa? Mbona mimi sijaelewa?
Hapa cha kufanya sasa, unamtafuta ndugu yako yule kakako, si ndio? Kakako yule Kirobotonyo, tukae chini tujadili. Kijana ni kidogo sana, kesi kutuonea onea sisi, eti kisumbue sumbue, kajitu kadogo sana ka. Umenielewa?
Sasa mwekee kikao utamfanyaje? Siku ile tumekaa watu wangapi pale? Tumeshakubali kuvalishwa vijola hivi. Wangapi tumekaa pale tumekubali? Mtu mmoja anatushinda wote.
Wewe mimi ni hivyo, tuweke kikao.
Usi unyonge huo.
Sawa.
Ah, sawa. Kikao, yani wewe katibu mwenyewe unavaa dera sasa.
Eh, kwenda bwana.
Ah bwana, mimi nasepa. Msalimie mmeo. Ah, eti mmeo, mkeo. Nimejua wote mna madera ndo maana.
Wewe pumbavu nini? Hili limevurugwa ile.
Yaani hata wewe umevaa hivyo. Kirobotonyo. Hata wewe umevaa hivyo. Kwa hiyo sasa wewe ni mwanaume ama ni mwanamke?
Yaani mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Unajua mimi napata aibu sana. Yaani hii aibu tangia nizaliwe sijawahi kupata katika maisha yangu kwa kweli. Sawa? Huku mtaani kote huku habari zinazotembea ni za kwangu mimi tu. Nikipita watu wananicheka, eh? Nikisema nijiangalia nimekosea nini, eh? Au labda nimevaa kijola. Sasa hivi basi vijola wanavaa wanaume wote. Nasema sio kweli. Kwa sababu vijola wanaume wote tunavaa. Eh? Wananicheka nini? Nimegundua ni tabia zako mbaya wewe mwanamke wewe. Unapita huko barabarani unakuwa unacheka cheka ovyo ovyo kama umevurugwa, kama unautindiwa ubongo.
Hivyo ndivyo mwanaume anavyopaswa kuvaa, na sio kama nilivyokukuta kule barabarani.
Mkuu, samahani.
Kanaendelea kucheka kama connection ya Asilei. Lakini akili vizuri sio kwamba uliula kitoto. Hivi una nini wewe mwanamke? Ah, niambie unataka nini? Niambie unataka nini?
Mimi nataka.
Unataka nini? Niambie, nataka kujua leo. Maanake upo kama zumbukuku. Unacheka cheka tu ovyo ovyo kama umevurugwa. Au unautaka?
Nimekwambia mimi nataka.
Kinataka.
Umerudi kulipiza kisasi?
Hayo unayoyazungumza sio ya kwangu mimi, lakini ya kwangu mimi yananihusu mimi mwenyewe, hayakuhusu wewe.
Dada, samahani, Sekela nimemkuta.
Ai! Nani dada wewe mwanamke?
Samahani, sikujua kama ni wa kiume. Sekela nimemkuta.
Yaani unanitusi alafu unamuulizia tena Sekela nimemkuta. Haya, Sekela mimi ni mwanae. Wewe ni nani yake?
Kaka, kwani ni ugomvi?
Yaani sijui limetokea wapi. Sekela, wewe Sekela una shida naye gani Sekela? Unamtaka wa nini? Una shida naye gani Sekela? Mbona uongei? Kanaondoka kaangalia komwe lake. Sasa nenda huko na umevaa nguo za kike, ngoja mwenyekiti akuone ndio utajua vizuri. Sio kametokea wapi? Kitu eti mkuta zamani dada. Huku ni wapi tena? Huku ni jehanamu au motoni? Jamani, mbona nashindwa kuelewa. Aha.
Mwanangu,
Naam.
mimi nakupenda sana Mondoli. Ndio maana nimewaleta hapa ili tuishi wote wewe na mke wako. Sasa hii nyumba ina masharti. Nisikilize vizuri. Mtu yoyote, sio wewe, sio mke wako, haruhusiwi kupiga kelele hasa kwenye ule uwanja wa kule mbele. Kwenye ule uwanja wa kule mbele mtu asipige kelele. Kitakacho kutokea au kitakachomtokea, hiyo itakuwa sio juu yangu mimi. Tena ombe Mungu limtokee liwe jepesi ambalo mimi naweza nikasaidia. Lakini likiwa gumu, hiyo ndio kwa heri karaga bao.
Hey, tayari kwa kweli.
Wewe kichwa kuleta huku ni kitu gani? Eh? Ushaniharibia tambiko sasa. Una shida gani wewe? Una shida gani Kirobotonyo?
Unajua nini mkuu? Mimi nishazoea wewe mguu wako ukitoka mguu wako unafuata mguu wangu. Kwa hiyo wewe nikawa nafuata hivyo hivyo ado ado mulwa mulwa nikafuata hadi huku. Hata mimi kinachonishangaza wewe umekujaje kulipiza kisasi peke yako tulikuwa wote.
Kirobotonyo, umeniharibia tambiko. Umeharibu kabisa. Alafu mimi sitaki, na kazi zangu nafanya mwenyewe sasa hivi, nafanya peke yangu. Sitaki vibaraka mimi. Mimi vibaraka sitaki, alafu nyinyi vibaraka ndio mnaonisaliti nyinyi kila siku. Haya sasa ushaniharibia. Hapa siwezi kutambika tena mpaka niende nyumbani nikatambika alafu nirudi tena huko. Sitaki bwana. Nimesema
Mkuu. Mkuu. Mkuu ndugu yangu. Maisha timba sasa.
Shamba. Ulijiona mjanja kuja mtaani kwangu kuchukua mazingira, au sio? Sasa sikiliza, naomba mazingira yangu.
Odi. Odi.
Karibu.
Samahani kakangu.
Bila samahani.
Nilikuwa naulizia kwa Sekela.
Naulizia kwa Sekela? Kwani wewe ni nani yake?
Sekela ni mtu wangu wa karibu sana, ila sikufanikiwa kufika kwake. Ndio maana namuulizia.
Okay, basi sawa. Kuna shughuli kidogo nilikuwa namalizia malizia ndani. Kwa hiyo kama utanivumilia mimi kwa Sekela napafahamu. Kwa hiyo kama utanivumilia nikupe kiti hapa ili unisubiri nimalize nipeleke.
Sawa.
Ah.
Oya, naomba mazingira yangu usichukulie poa. Uliza kitaa chote kwa
Subirie.
Oya, wewe. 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 Hebu sikiliza vizuri. Acha kunichanganya mafaili, sawa? Wewe, hii ni nyumba yangu, sawa? Mimi na wewe tunashare damu tu. Sio hadi vitanda. Kwa hiyo umeanza sasa hivi kuniletea mapigo. Eh? Leo unaleta rangi hii, leo hii unaleta sare sasa hivi level fulani hivi kati, African cast. Mimi sina chuma kama hichi. Sijawahi kuleta chuma kama hichi. Wewe leo mdogo wangu unaleta chuma kama hichi. Haya, nisikie vishindo ndani.
Ah, blaza wewe ni mgeni tu.
Ah, kuna cha mgeni wala nini. Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu. Toka.
Sasa blaza wewe si mgeni tu.
Nimesema toka, sitaki. Hebu toka. Toka wana. Toka nimesema nguruwe poli mimba paka wewe. Toka nguruwe. Kwenda pumbavu. Kwendeni huko. Wageni wageni, mimi nafuga wageni hapa. Wewe unaleta chuma kabisa hicho kabisa.
Haupiti. Haupiti mpaka unipe. Haupiti, nakwambia upiti mpaka unipe. Nimekwambia nataka.
Wewe nani kakuleta huku? Sisi alikuwa lengo letu wewe. Tulikuwa tunamtaka mtu mwingine.
Nimerudi nyumbani. We zombi. Mama.
Wewe nilikwambia nini kuhusu kupiga makelele eneo hili?
Ilitokea tu bahati mbaya mama, sikukusudia kabisa. Lakini mama, hapa kuna msichana kamoja.
Huyo mtu aliyekuja kuniulizia namjua. Na vyote vilivyokutokea mimi navijua. Sasa endelea kupiga makelele nyumbani kwangu.
Dudu, umeamua kunisaliti?
Pole sana kaka yangu, na sikutegemea kama itatokea hivi.
Hata usijali dada yangu, na wala wewe sio shida. Shida ni blaza wangu. Shida ni blaza wangu. Blaza kawa na hasira sana, yani pindi tulivyobadilishwa hii hali ya kuvishwa madera. Yani kawa ni mtu wa kupagawa kinoma. Yani imepelekea hii hali kiasi cha kwamba anakuwa na hasira, yani sio mtu tena kama yule nilomzoea mimi. So unaelewa? Na kitu kinachomchanganya zaidi, ile nafasi ya ugombea wenyekiti alikuwa anahitaji yeye. Sasa kinachomuuma kaja kupewa mtu ambaye hana akili, yani kiasi cha kwamba sasa hivi anatuvesha madera, wanawake anaaviana, aendesha anavyotaka, akikukuta njiani anakubaka kama hujafuata masharti yake. Yani ni vitu vya ovyo tu. Sasa hiyo hali imempelekea ni kukasirika. Kukasirika vibaya sana.
Hivi katibu, ni kwa muda gani hichi kijiji kitaendeshwa kwa sheria za mtu binafsi?
Na Aku, sijui.
Kwani kaka yako ni kiongozi?
Hapana, sio kiongozi, ila ndo alikuwa anahitaji hiyo nafasi. Kama nilivyokuambia alikuwa mgombea. Sasa kaja kukasirika baada ya kupokonywa ile nafasi. Yaani ndo hivyo tu. Ila hamna shida. Mimi nitakusaidia kupeleka kwa Sekela. Lakini sasa hata mimi kama ndo hivi tayari umejua mwenyewe nina shida, nahitaji msaada. Nahitaji msaada, nguo zangu zote nimeziacha kule, vitu vyangu vyote nimeviacha kule, na blaza kama ulivyomuona pale. Sidhani kama ataweza kunielewa kwa lolote tena pale. Yaani pale mimi namjua mwenyewe akishaga pagawaga yule.
Ukinisaidia kumpata Sekela na kitu ninachokitaka nikikipata, na mimi vile vile nitakusaidia. Hata mahali pa kuishi nitakusaidia.
Acha upumbavu.
Ingu lingu mchia baba lingu, engamba kuja baba lingu, yaza twige pampe kilingu, ibigi wale mangesi. Bwelu! Wakuu, nimekuja nahitaji msaada. Nataka kulipiza kisasi. Nataka kulipiza kisasi. Nimesalitiwa. Naombeni msaidie. Nisaidieni wakuu. Bwana Lukambe ni nani?
Haya wewe kinachokushinda nini? Kama mizimu imesema ufuate matakwa yao, kwani usifuate hivyo hivyo? Wewe fuata hivyo hivyo mkuu. Ah.
Bwana we. Hao ni masuala ya nyuma huko yashaisha. Eh? Kwani unarudia rudia vitu? Nimeshakwambia hivi, ili mimi nimpate huyo mtu lazima wewe unisaidie. Sasa mimi nataka wewe urudi kama kibaraka wangu tufanye kazi pamoja. Kwani unabisha?
Hata kama wewe ndio ulinisaliti, umenikataa kule, ukaniambia eti mimi msaliti. Umenikataa mbele ya mizimu. Umeshanigombanisha na mizimu. Ah, sasa hivi unataka mimi nikusaidie nini? Mimi si msaliti.
Usichokielewa hapa ni kitu gani?
Usichokielewa hapa wewe ni kitu gani? Baba, nikwambie tu kweli. Mimi jina langu ni Sekela. Najua wewe ni mtaalamu, baba wewe ni mganga. Najua kabisa hapa nilipokuja ni sehemu sahihi. Sijakosea. Msaada nitaupata hapa kwako. Nimekimbia huko kijijini. Kumeharibika kwa hovyo baba, kwa hovyo. Wameingia wageni, wamekuja kuchafua, wamefanya wanavyovitaka. Baba. Yaani hapa nimevurugika. Akili yangu haifanyi kazi, haijatulia. Alafu wasaliti baba, wamenisaliti. Hapa baba, mimi nimekuja nataka unisaidie nilipize kisasi.
Usijali. Umefika. Mimi ndio mtaalamu Shombo. Umefika. Na wewe sio Sekela kama unavyojitambua. Unajulikana kwa jina la Binti Mwaki.
Kweli mimi baba yangu ni Mwakibete.
Wewe ni Mwaki. Na wewe shida yako kubwa ulipotoka huko ni uongozi mnagombania. Wanataka utawala.
Kweli baba?
Umefika na nitakusaidia. Nifate. No mama nie, mama no mama mie, mama no mama mie, no mama mie.
Nimekwambia hivi, yale ya nyuma achana nayo. Sasa hivi rudi kazini. Sasa kurudisha kazini shida ni nini ndugu yangu?
Nimekwambiaje hilo swala mimi siliwezi. Ukiniambia niliweze, mimi siliwezi kuanzia sasa hivi. Wewe pambana na hali yako.
Kama hutaki sawa, hamna shida. Yaani mimi nakubembeleza wewe kufanya naye kazi, unajifanya hutaki. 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 Sawa. Pumbavu.
Yaani tatizo lako ndio hilo wewe mkuu. Sasa hivi una nguvu hata kidogo, nenda kule kunyooshe. Sasa hivi una nguvu za kusema eti ha imetokea. Huna. Huwezi kunimiliki sasa hivi. Kwa hiyo katafuta hizo nguvu, ukishapata nguvu tena za kumiliki chungu cha mizimu, na mimi ndio nitafute. Na kwaje kibaraka cha mtu ambaye hawezi kutumia nguvu zake?
Mizimu. Mimi Shombo mwana wa Shombo. Mtoto wa Jailani. Mjukuu wa Kilonga. Nimekuja hapa. Nahitaji msaada. Nimekuja mizimu. Munisaidie. Na mama hapa nataka nimsaidie. Ana shida. Shida kubwa sana. Nahitaji msaada wenu. Nawaomba mizimu. Kama mnavyojua nikijaga hapa nahitaji shida. Munisaidie shida yangu. Mama anahitaji msaada na msaada wake mkubwa ni kutoka kwangu, na mimi siwezi kumsaidia bila nyinyi mizimu. Mizimu ya Kilombero, mizimu ya huko milimani huko. Nahitaji munisaidie mizimu yangu. Na kama mnavyojua kimfaacho mtu ni chake, nahitaji munisaidie. Umekiona hicho? Hicho ndo msaada ambacho kinaweza kukusaidia wewe na mimi pia na watu wote waliokuzunguka. Hizo ndo nguvu zangu zimetoka kwa mizimu. Naomba uchukue na ukitunze na ukilinde, ndo msaada wako huo.
Wewe nani mtani kwangu?
Unikumbuki? Ha? Sasa mimi sijaja na, yani tufanye tu taratibu, eh? Kile tulichokifanya kule tukirudie.
Subiri kwanza. Hapa kama nishai kufika.
Maana show ilikuwa show kibabe. Ah, kweli nilielewa, turudie tu baba. Kale kautamu tukarudie, kamchezo kazuri kweli kale.
Oe, sikiliza bwana bi mkubwa. Unaoleta madharau afu umekuja mtaani kwangu unaleta madharau, sifagilie. Kwa hiyo mmenishinda kuna uchawi mnaanza kunifuata hadi mtaani, au sio? Wewe mimi tunajuana.
Yaani wewe TV ya Chogo umefuata nini hapa tena?
Mondali.